Dakika 90 zimemalizika. Mnyama Simba anaibuka na ushindi wa goli 2 akiwa katika mbio za ubingwa.
Sisi tunashukuru, ila mimi binafsi sijaridhika.
Hujaridhika na nini tena?
Leo hizi kuwa goli 6 shehe. Haki ya Mungu nakwambia.
Coast wana watu lakini.
Hamna. Coast wana wachezaji hawa watatu, alovaa namba 9, alovaa namba 19 na Kichuya. Basi nani mwingine mchezaji pale? Hamna. Sisi leo yani wachezaji wametukosea heshima. Leo tulikuwa tunataka tuone goli 7, 8, 5. Selemani Mwalimu yeye na goli anakosa. Serious.
Funga goli moja.
Moja alitoshi, yani kwa striker, striker mwenye nguvu, yuko tough.
Amesema ni
Anajua boli, hawezi kufunga goli zile mbili leo kwa anaondoka na mpira. Mwalimu katukosea sana, nimeumia.
umeumia sana.
Ushindi mwembamba huu.
Bwana Wile, wewe vipi?
Mimi kwenye maombi yangu ninachokiomba kama ningekuwa na timu kwenye ligi kuu, maombi yangu ningekuwa siombei kukutana na Simba.
Yaani ungekuwa timu tofauti.
Tofauti na Simba ningekuwa maombi yangu
Kwa nini?
yaani wakati mwingine Simba anaweza asikuue kwa magoli mengi akakuua kwa magoli machache, lakini unaona namna ambavyo amecheza mpira. Amecheza mpira mzuri, lakini kuna shida kwenye eneo la Simba Sport Club. Kocha anatakiwa arudi kwenye uwanja wa mazoezi, aongezee kwenye safu ya ushambuliaji ukatili.
Yes.
Wachezaji wa Simba wanakosa ukatili. Timu kama hii ambayo umecheza nayo, tukiangalia kwa daraja tuseme Coast na daraja la chini, Simba na daraja la juu. Simba ametengeneza nafasi nyingi, ameshindwa kwenda kuzitumia. Unaenda kucheza mechi na Azam tarehe 5. Unaweza usipate hizo nafasi nyingi. Unapata nafasi hasa nafasi moja, unapata striker ambaye ameenda kwenye lango la wapinzani karibia mara 5, hajakupa win-win situation nyingi.
Moja.
Kwa hiyo ndio inakuwa shida. Kwa hiyo kocha arudi kwenye uwanja wa mazoezi akaongezea ukatili wale wachezaji ambao wako mbele. Kuna wakati mechi ikikuhitaji nafasi moja, nafasi moja unatakiwa uende ukaitumie. Lakini kwa namna ukiangalia kwenye namna ya ulinzi, Simba anacheza vizuri. Shida kubwa kwenye eneo zima la ushambuliaji. Tumechukua alama 3, tumewasogelea wenzetu, japokuwa wasisherekee sana ile swala la Damaro, wakumbuke tunawakaribia.
Na wengine wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba swala la mwanasheria wenu inabidi kuna namna kama arudishe baadhi ya pesa na kama amechoma mafuta hiyo.
Mwanasheria pia wamekosa professionalism. Kama kuna viongozi ambao walikaa kwanza kuhangaikia swala la Damaro wakati tuna vitu vingi. Unajua sasa hivi wangehangaikia, wewe mwanasheria angehangaikia hata kuwajenga mashabiki wa Simba. Kwa sababu katika timu sasa hivi mashabiki wa Simba ndo klabu tumeigharimu klabu, ndo mashabiki ambao tumepigwa faini kubwa sana. Mashabiki tumeigharimu klabu. Nadhani hizo elimu ambazo walikuwa wanahangaikia kuhangaikia swala la kesi la Damaro, wangeenda kuwapa hata elimu mashabiki kidogo, wapunguze jazba za kuweza kupiga waamuzi, kama ambavyo unaona klabu kwenye mechi moja inapigwa faini milioni 10 kwa kosa la mashabiki. Kwa hiyo nadhani Simba kwa hapo kama viongozi walijadiliana walikuwa wameelewa. Kama walijadiliana wakahangaika na swala la Damaro. Huyu Damaro uraia amepewa akiwa wapi? Akiwa Singida. Hawa Simba kama walikuwa viongozi walikuwa na mpango wa kujenga mpira wetu, kwa nini ili swala wangeliongea wakati ule Singida yupo Singida Damaro na sio Yanga?
Na sio Yanga.
Kwa nini aje Yanga ndio aonekane viongozi wanalikomalia sana swala hili?
Wengine wanasema kwamba huenda nyie mnataka mteremko
Pointi za mezani hapa hakuna.
msimu huu kama na timu, lakini kama kuna pointi nyingine
Uwezi ukanani point kwa sababu huyu Damaro alikuwa Singida pale. Kuna wakina Bada, kuna nani wengi sio wanacheza kama Watanzania. Mimi nadhani swala hili viongozi wa Simba wangeachana nalo.
Wangeliacha, of course, yeah.
Kuna wakati waleta hata vitu vingine kwa mashabiki tuweze kuwashauri. Pengine wanaokuwa wanafanya vitu wanakosa muda wa kutafakari. Pengine tuje tuwasaidie hata mawazo. Lakini kwa hili na kesi kama inaendelea, viongozi wa Simba wametukosea mashabiki.
Yeah, of course, Umeona alichokiongea huyo?
Viongozi wa Simba kama walishauriana mwanasheria wakafungue kesi, wametukosea, wanachezea hela za klabu.
Wakafungue kesi, wametukosea. Unajua, umeona alichokizungumza huyu bwana hapa?
Wanachezea hela za klabu.
Yani viongozi wa Simba kwa sasa wangefocus kuangalia lile eneo la mbele la ushambuaji wa Simba lina kasoro gani. Hata huyo mwanasheria at least angetumia elimu yake at least hata kidogo kuangalia pale, lakini kuhangaika na kesi ambazo hazina msaada kwetu, kwa sababu Damaro hata apewe mechi 15 uwanjani nothing, yani anatudhuru nini?
asumbui.
Ni nyuki wa mashineni.
Asubuhi, yani ni
Unajua nyuki wa mashineni kwa sababu amezoea kula
Nyuki wa mashinani anakuwa
kula pumba, ng'ati, hana sumu.
pumba. Hata akikung'ata anakuwa hana sumu. Ndio Damaro. Damaro kwenye mechi zote si hajaenda kuzitumia Simba.
Kwa hiyo
Uliona kwenye dabi Damaro alivyonyanyaswa na Luemba?
na ndo mkampele chenga.
Chenga Damaro mtu akageuzwa akaambia hujaona namba.
Akaambiwa hujaona namba, akarudi tena, hujaona namba.
Ngoja nigeuze tena. Damaro hana effect yoyote ambayo anaweza kaifanya kwa Simba Sport Club.
Licha effect Damaro hata ukimchezesha na timu yoyote hana madhara yoyote.
Kwa
Kwa hiyo
ni mchezaji mzuri kwao, lakini sio mchezaji ambaye anaweza akatani.
Labda kama ingekuwa Pacome na kipa, mimi nadhani wangeweka nguvu tumfungie Diarra mechi 10.
Mechi 10 umeona?
Viongozi wange
Ili tukutane mwezi wa pazia tunarusha kama drone tu golikipa.
Tufunge narusha kama at least, lakini
sio Damaro.
Damaro hana effect yoyote ile.
Damaro ana
Mimi nadhani kwa Simba hapo wametukosea.
kingine timu yetu niwaambie tu viongozi, yani tunawaomba waangalie tu safu ya ushambuliaji. Hicho mimi ndo ambacho naomba. Amekizungumza ndugu yangu William hapo. Unajua sisi sasa hivi tumeshakuwa vizuri kuanzia nyuma, katikati, nini. Pale safu ya ushambuliaji ndio kasoro yetu kubwa. Tunacheza mpira mzuri, tunashinda mechi kidogo. Tunashinda magoli kidogo, umeona? Lakini tungekuwa na wale watu ambao wakatili.
Wakatili.
Yaani nafasi moja goli, kila nafasi goli, kwa sababu Azam wana mabeki wazuri, wana uwezo wa kutuzuia. Kwa hiyo ikiwa zile nafasi 10 tunashinda goli moja, na wao Azam nafasi moja wanakufunga. Umeona? Kwa hiyo lazima sisi tutakuwa nyuma. Tutaenda kupoteza tena hii mechi. Lakini tukisema viongozi waangalie safu ya ushambuliaji, waongezee roho mbaya, waongezee kitu kigumu zaidi, kila mpira goli, kila mpira goli. At least hapo sasa Simba tuseme kwa sababu safari hii ubingwa sisi tunautaka. Iwe kwa mvua, iwe kwa jua, iwe kwa jasho, moto uwake sehemu yote, ubingwa sisi tunautaka kwa kweli.
Bwana niwashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.